Walillahi alhamd, idadi tumekamilisha. Baada ya kukamilisha idadi, walitukabbiru Allah, na mumkabiri Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ala ma hadakum, kwa sababu ameongoza na amewapa taufiki mkaweza kufunga, na akawapa taufiki mkaweza kufanya mengi ya kheri. Kwa hiyo walitukmilu liddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Ndiyo hali hii ambayo kwamba tunayo, kumkabiri Mwenyezi Mungu Subhana, na lengo la takbira hizi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ala ma hadakum, kwa kuwa ametuwafikia kufunga, ametuwafikia kutoa sadaka, ametuwafikia kutoa zaka, ametuwafikia kusoma Qur'ani na kufanya kula ya kheri, kula mazuri katika mwezi wa Ramadhani mtukufu. Ndugu zangu mliohudhuria, mara nyingi katika hutuba zaidi kuna jumla fulani itosomewa, laisa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman taba wala yaud. Watuambia ulama, laisa al-eid, haikuwa idi, liman labisa al-jadid, ni kwa yule aliyevaa nguo mpya. Umevaa nguo yako mzuri leo, umeinunua kwa gharama. Wa innama al-eid, idi ni kwa yule ambao kwamba taba, amerudi kwa Mwenyezi Mungu, wala yaud, wala asirudi tena kwenye mabaya. Hii ndiyo idi katika mafuhumu ya wanazuoni na ndiyo idi katika hakika. Leo kama tuna furaha kama hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna wengine utaona baada ya hapa watakwenda kufanya ya kinyume, baada ya hapa watakwenda kufanya yasiyomridhisha Mola Subhana. Kwa hiyo laisa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman taba wala yaud, laisa al-eidu liman rakiba al-mataya, innama al-eidu liman taraka al-khataya. Wakatuambia tena wanazuoni, idi si kwa yule ambaye kwamba amepanda vipando. Haimaanishi kwamba tusipande vipando, la, lakini kama tupanda vipando na tuache mabaya, tuache makosa, kwa sababu kuna watu siku kama ya leo ameweza siku 30 kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaacha kula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaacha kunywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaacha kula mabaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine leo ndio kulipiza sasa. Kuna wengine wakitoka hapa wanaokilipiza yale ambayo kwamba ilikuwa wameacha kwa ajili ya Ramadhani, wameacha kwa ajili ya saumu, wameacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona leo kuna wengine sheitani huwatawala, sheitani akawafinika, wakarudi kule ambao kwamba kulikuwa kabla ya Ramadhani wako, Ramadhani wakaipa heshima, itakuwa ukirudi kule ni makosa. Endelea kuipa heshima Ramadhani, endelea kufahamu kwamba Mungu ulomwabudu ndani ya Ramadhani ndiye yule yule katika mfungo mosi, hakubadilika. Mola ndio yule yule ulomwabudu ndani ya Ramadhani kwa unyenyekevu, ulomwabudu ndani ya Ramadhani kwa bidii, Mola ndiyo yule yule, hakubadilika, ila wewe tu ndio utabadilika. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhana atuwafikie siku ya leo tuwe katika hali inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya watu kuwa katika furaha, hali ya kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yuradhi nayo. Hapa itakuwa ndiyo tumekwenda sawa, hapa itakuwa ndiyo tumemfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama nilivyoashiria kwamba leo sio siku ya khutba, watu wasali, watu warudi majumbani, lakini nimeamrishwa ni ndugu zangu walionidhania dhana mzuri, wakanipa sifa ambazo kwamba sina, lakini ilikuwa nikiitikia amin. Mwanachuoni mkubwa, mimi ni mtu wa kawaida tu, lakini walipoyasema yale, mimi nilikuwa naitikia amin, pengine Mwenyezi Mungu atapitisha kabuli, niwe mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo na moja ambalo kwamba limeishiriwa ni wazee wetu waliokwenda mbele ya haki, viongozi wetu waliokwenda mbele ya haki.
Tusiwasahau katika munasaba kama huu, katika mkusanyiko kama huu. Pengine amina zetu, kuna wengine hapa ni auliaullah, ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiitikia amin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali ile dua. Na kumbuka shekhe wetu, mwanachuoni wetu, kiongozi wetu katika hii Tanzania, aliofanya kazi kubwa sana na hajatokea mwingine kufanya kazi mfano wake, marehemu Sheikh Muhammad bin Ayub alokuwa Tanga akiongoza Almadrasatu Shamsiya. Siku moja alisema hivi, mafikiria anaomba dua na anaitikia amina, mkubwa ni nani? Swala aliouliza watu Sheikh Muhammad bin Ayub, yule anaomba dua na yule anaoitikia amina ni nani mkubwa? Bila shaka sisi kimawazo tuona ni yule anayeomba. Yeye akasema hapana, yule anayoitikia amin, sababu yule amwambia Mwenyezi Mungu kubali, mimi naomba wewe uitikie amin. Amina maana yake Allahumma stajib, ewe Mola tujibu. Kwa hiyo wewe unaoitikia amina ni mkubwa sana, kwa sababu wewe wamwambia Mwenyezi Mungu tujibu. Kwa hiyo dua zinapoomba hapakosekani wacha Mungu hapa, na sote twaona kwamba alama za ucha Mungu ziko kwa wengi. Wale wanaoitikia amin, tutaraji zile amina zao zitatusaidia, amina zao zitafanya kazi. Waliokwenda mbele ya haki, waliokuwa ni viongozi hasa wa hapa Dodoma na wakaribu ambao kwamba tumemkosa hata mwaka hujatimia, ni shekhe wetu Al-Alim Al-Allama Sheikh Ahmad Zuberi. Amekwenda, wewe utakwenda, mimi nitakwenda, hakuna wa kubakia. Lakini Uislamu umetufundisha wanaotutangulia tuwakumbuke. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ndio Qur'an yatufundisha namna hii. Waliotutangulia katika iman, waliotutangulia kwenda katika darul haqi, tusiwasahau, tuwakumbuke. Na wewe ukiwakumbuka waliotangulia, na wewe nawe siku yako itakuja kukumbukwa. Kwa hiyo Sheikh Ahmad Zubair, Mwenyezi Mungu amrahamu, yeye na wazee waliokuwa hapa wakisimamia mambo ya kheri, yeye na watu waliokuwa na yeye wakishirikiana katika mambo ya kheri, twamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, twamuomba Mwenyezi Mungu awafinike kwa rehema zao, twamuomba Mwenyezi Mungu azifanye kabri zao ni raulatan min riyadil janna, awakutanishe na waja wema, na bila shaka wamekutana na waja wema. Na sisi siku zikifika za mauti, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima wa shahada inda almauti, twende kupambana na kudirikana na watu wema, min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulai. Na kama tunavyojua kwamba vidole sio sampuli moja, vidole sio sampuli moja, kuna kikubwa, kuna kidogo, kuna chembamba, kuna kinene, na watu ni namna hiyo hiyo. Kuna wengine watu ndio nguzo katika mambo, ndio nguzo katika ufanyaji mambo, hayasimami ya dini ila wao ndio sababu ya kusimama. Watu kama hawa pia tuwakumbuke. Watu kama hawa ambao ndio sababu ya kutupambia mambo yetu, kusimamia misikiti, kusimamia madaris, kusimamia maimamu, kusimamia wanafunzi, kusimamia mambo ya kheri, wao pia tuwajibika kidini kuwakumbuka, na ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alizungumza maneno haya, Sayyiduna Uthman alifanya jambo kubwa katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ma larra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Kwa hiyo kuwakumbuka watu wanaotufanyia mema ni katika wajibu wa kidini.
Dini yatufundisha namna hiyo, na ni lazima watu hao tuwakumbuke, kwa sababu mwili wa mwanadamu kuna viungo kadhaa wa kadhaa, lakini kichwa hakina mfano. Ndio sangine unapotaka kupatwa ni dharba, kutaka kupigwa, lazima ukinga mikono kwa ajili ya kukihami kichwa, kuonyesha kwamba kichwa ni bora kuliko nini? Kuliko mikono. Kwa hiyo kuna watu wengine tunaokaa nao, wao ndio vichwa katika mambo ya dini. Kumetajwa hapa katika lotajwa Haji Ismail, kumetajwa katika lotajwa mzee. Sisi atupe radhi zake fi dunia wal akhira. Ndugu zangu, hiki ni kilima kichache. Kama ni cha sawa namuomba Mwenyezi Mungu akitakabali, kama ni cha makosa kwanza namuomba Mwenyezi Mungu anisame, thumma kisha nawaomba na nyinyi pia mnisame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.